Taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa zetu mchana wa leo. Shukran sana kwa kuzichagua samahani na kuzienzi taarifa zetu. Jina langu ni Fiona Kenga. Kuna mengi ambayo tumekuandalia, lakini kabla hatuja kutaarifu taarifa, wacha tupate vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye vidokezo, Rais William Ruto azindua mpango wa kutia saini mikataba ya utendakazi kwa maafisa wa serikali na kuwataka maafisa hao kuwajibika na kuboresha huduma kwa wananchi. Kwingineko, maafisa wa polisi washirikiana na wanabodaboda kaunti ya Meru kubuni mbinu za kukabili ongezeko la wizi unaoendelezwa na wanabodaboda kaunti hiyo. Wafanyikazi wa umma kaunti ya Kisii wamemtaka gavana Simba Arati kuangazia masuala ya mishahara yao baada ya kutolipwa kwa zaidi ya miezi 12.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu kwenye taarifa zetu, andamana nasi hadi tamati. Rais William Ruto amezindua rasmi mpango utakaohakikisha watumishi wa umma wanatia saini mikataba ya utendakazi kama njia ya kuchochea bidii na uwajibikaji katika utoaji huduma kwa wananchi. Katika hafla ya uzinduzi huo iliyoandaliwa kwenye ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto ametoa onyo hatoruhusu utepetevu kazini kutoka kwa maafisa wa usalama na kuwataka wote wajitolee kumsaidia kutimiza ahadi zake kabla ya uchaguzi.
Performance contracting in the government of Kenya is now in its 20th year of continuous implementation, and over that time, the performance contracts have evolved into a robust tool employed by government for measuring the performance of ministries, departments, and agencies in serving the people of Kenya. I don't know whether it is because these performance contracts have been going on for 20 years that many people maybe mistakenly think that it is a ritual. And that is why people resort to the old incompetent excuses that there was traffic for them not to be in the most important public function. We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. It's just as simple as that. So, for those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic, on why they do not take these performance contracts seriously. Because if you do not take this performance contracting seriously, it means we do not take the contract with the people of Kenya on performance seriously. And that can be a very serious indictment on anybody. The performance contracts framework has also been critical in enabling government identify, collect, collate, and analyze vital information connected with the performance of public agencies. The overall result of this is that government decision-making has become increasingly evidence-based, and public officers have become increasingly aware of their accountability for actions and omissions, achievements and mistakes.
Kando na hayo, zaidi ya wafanyikazi 300 katika kaunti ya Kisii sasa wamemtaka gavana kaunti hiyo Simba Arati kuingilia kati na kutatua kutolipwa kwa mishahara yao ya miezi 14. Wafanyikazi hao wanasema kucheleweshwa kwa mishahara hiyo kumewaathiri vibaya, kwani imekuwa vigumu kwao kusukuma gurudumu la maisha, na wamemwomba gavana Arati kuharakisha zoezi la kutolewa kwa mishahara hiyo.
Representative of a very large group of 318 people. They were recruited last year, 2022, in the month of April, which means they have now worked for 14 good months without their pay. These people have been working. We don't have our staff numbers, the file numbers, we have not been processed. Our salaries have not been processed, but we have been giving the county government the service, which gives back the county government a thumb up from the people of Kisii. Excellency the Governor Simba Arati, in the month of May, he promised that he was going to process our salaries and our PF numbers before the end of May. We have been patient enough. We have waited for the processes. Nothing has been started. We have come here today to ask our Excellency the Governor, why are we suffering?
Our services and we do whatever is needed, but we've tried to follow all this through. No one is listening to us, and it's been so painful. We get wengine tunatoka mbali, we travel, we do 1, 2 here and there, offering the services to the county, but nothing is working. So is our plea to our Excellency Governor. We love you and we voted for you. We are the Kisii people who you love them. Why can't you consider us, please? It's not a big issue to help us because we have families, we are suffering, we have people who are going through hell of life, we have children who are in schools, but here we are. Every now and again we cry, no help. What is the way forward?
Disabled like me, governor wetu ule mwenye tulipigania, hata nakumbuka nilikuwa kwa nini yake ya campaign, akatupromise heaven, imefikia ya kwamba sasa tunaelekea hell. Sisi tunataka atuambie hivi, ni lini anatulipa? Na we don't request this kutulipa. We are commanding this atulipe pesa yetu yenye tumefanyia kazi.
Naam, tunatumai kuwa kilio cha wakazi hao kitasikizwa na Gavana Simba Arati. Kwingineko, raia sita wenye asili ya Kichina akiwemo mwanamke mmoja na wanaume watano wamefikishwa mbele ya mahakama ya Vihiga kwa makosa tofauti ikiwemo kuendeleza shughuli za uchimbaji madini bila vibali. Wawili hao ama wawili kati ya sita hao wameachiliwa kwa dhamana huku wanne wakisalia korokoroni kwa sababu ya utata kwenye vibali vyao vya kusafiria. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 10 mwezi huu na imeratibiwa kuanza kusikizwa tarehe 25 mwezi wa Oktoba.
Your Honor, Mr. Ding, I'm present for the accused persons.
Yes, they will remain in custody because of their immigration status. Two Kenyan sureties of a bond of Kenya shillings 2 million each. They shall each deposit their passports in this court. They shall each be released on a cash bail of Kenya shillings 1 million. For order that the first, second, third, and fourth accused will remain in custody until the matter is determined. It therefore becomes difficult for the court to release suspects whose their migration status are in question, with offenses relating on their immigration status, or rather on how they were able to get to the country. Cannot be able to, they are released, they are likely to escape from the area of this court. Then we have Q Xianping. On the 25th of October, and there will be a mention on 10th of August of 2023.
Idara ya polisi kaunti ya Meru imeshirikiana na wanabodaboda wanaohudumu maeneo hayo kubuni mbinu za kukabiliana na ongezeko la wezi wanaotumia bodaboda kuwahangaisha wakazi. Katika mkutano huo, miungano ya wanabodaboda wamejitolea kuwatambua waendeshaji bodaboda wasio halali na wanafichua jina la sekta hiyo. Hata hivyo, wamewataka polisi kudumisha ama kushika doria kama njia ya kuleta nidhamu katika usafiri wa bodaboda nchini.
Kuanzia leo kama wewe ni mwizi, tafadhali wachana na tafuta kazi, kwa sababu kuna njia mbili ya wizi. Wewe ukiwa mwizi ni kumaanisha utakuja na silaha na mimi niko na silaha.
Sasa mwizi hafai kufanyia nini? Yaani in short tuseme hivi, wacha kuja tuongee tupanga. Wewe kuja kwa ofisi yangu ukiwa unafanya hiyo biashara, uniambie mimi kuanzia leo nataka kuacha hii kazi nilikuwa naifanya. Sitakuweka kuanika. Nitakuambia tu kuanzia leo umewacha, lakini tutafuta kazi kama hii.
Hao vijana wengi wamepoteza maisha kupitia kwa dhuluma ya wakatili, watu watukutu ambao hawataki kuona mtu mwingine akiwa na haki yake. Jukumu la kwanza nyinyi ni kuangamisha wezi wa bodaboda. Tunakuomba ubadili mienendo yako. Sababu gani? Muui pia huwa nani? Huwa mwema. Na hata muui anaweza kuwa pastor kesho na anakuwa hata nini? Bishop. Ni vizuri kugeuka. Ni vizuri upate mali yako ya halali.
Nataka tufanye incorporation mzuri sana watu wa Lare na Mutuati. Nitalock hizo mipaka sote. Alafu mimi we mwenyewe ukishughulikiwa pale usianze kulia kwamba OCS ananionea. Sasa tunakuonea na uko na macho yako. Usifanye kazi yako vizuri vile inatakikana.
Msiingize uhalifu kwa nini? Maneno ya pikipiki. Ile wewe unawekwa kubeba bangi, ati wewe unabeba LRs mbili kutoa hapa ndio usijulikane. Hiyo kateni hiyo. OCS wanajua hizo njia zote, wanajua hiyo maneno yote.
Naam, ni ukweli kuwa mui huwa mwema wakati wote, lakini akitaka. Kwa sasa mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko kiduchu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana at Lookuptv. Tuma jina lako, arafa yako, tukao tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Lakini kwa sasa wacha nipumzike kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Mike Makori hapa na leo niko Utawala. Tumekuja kutembelea mshindi wetu mkubwa wa Jiboost na Lotto, anaitwa Lynn Kemunto. Let's go and have a brief chat with her. Twende, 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 twende. Lynn, tuambie labda ulianza kucheza Lotto lini?
Sikumbuki, nimecheza for a while now, for a while.
Na umewahi shinda pesa yoyote na Lotto?
Bado, this is the first time.
Amejishindia pesa fulani, wacha atuambie ni how much.
500,000.
Tuambie hizi pesa umejishindia zitakuboostaje hii Januari?
Okay, sasa since niko na a logistic company, nita buy 2 or 3 bikes so that tuendelee deliveries zikuwe smoother, tukuwe na clients wenye, hatuwasumbui sana. Things are fast now. Hilo tu ni ukweli kabisa, waendelee kucheza, their day is coming.
Pia wewe unaweza jishindia, kumbuka paybill number 777000, unaweza jishindia big big amounts with Lotto. Jiboost na Lotto.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Changamka, cheza Lotto.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Lookuptv and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
You are a mother, you are a social media personality, you are a TV personality, you are a business person, you are a TV reality star. What best describes you, Lisa, today?
What I would like to be is an inspiration.
Especially to the young women today in Kenya who are growing up, who somehow are lost.
You go by the nickname Mama Chui.
Mama Chui. Hiyo ni kweli. I wore a lot of leopard print, and my fellow cast members started calling me really every day, Mama Chui, Mama Chui. So it became Mama Chui as my nickname, which I love.
Lisa Christoffersen.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu hapa kwenye rafa yenu. Lydia Mumbua Joseph akisema tuned in. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii na pia vile vile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia Signet. Maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Kirinyaga wameanzisha msako wa wafanyibiashara ama mfanyibiashara ambaye amekuwa akitengeneza pombe haramu na kuwauzia wanakijiji kinyume cha sheria. Maafisa na hao wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ya Kirinyaga James Wanyoike. Mshukiwa alikwepa mtego wa polisi baada ya makazi yake kuvamiwa. Msako huo ulinasa pombe hiyo haramu na mali ghafi ya kutengeneza aina tofauti za mvinyo. Hii hapa taarifa ifuatayo.
Tumeweza kupata kazi ilikuwa inafanyika na mtu ambaye tunachunguza ama watu ambao tunawachunguza pale walikuwa wanafanya hiyo biashara, ambapo tumeweza kupata chupa ambazo hazikuwa na pombe, zingine ziko na pombe. Kuna mitungi ambayo inasemekana ama inadhaniwa ni ethanol, na pia vifuniko mingi sana zile za kufunika chupa za pombe ambazo zimepatikana. Tumeweza kuangalia tukaona zile chupa vile vifuniko ni kama vimeokotwa kwa mabaa ambayo katika area hii, ambaye baadaye imetumika kufunika zile chupa ambazo zimejazwa na kile japo tunadhania ni pombe wametengeneza wakitumia hiyo ethanol na mchanganyiko wa maji na vitu vingine kama hizo.
Walikuwa wanashuku kuna kitu fulani inaendelea hapa, na ndivyo kama sisi wazee wa vijiji na assistant chief tukapigwa ripoti, na ndivyo sasa tulikuwa tunafuatilia, na ndio siku ya leo tumekuja na tukapata kwa kweli kuna pombe ilikuwa inatengenezewa hapa.
Inaonekana na kulingana na vile tumeongea na wananchi area hii, ni kazi imefanyika, imeanza kufanyika siku chache zilizopita, zikienda sana wiki mbili, na nashukuru chief wa area hii, nashukuru wazee ambao wanahusika na mambo ya security area hii wameweza kupatia chief information na tumeweza kuja na tukaweza ku establish hiyo ripoti. Tuko na maafisa wa DCI, tuko na maafisa wa scene of crime, tuko na maafisa wa polisi, tuko na mkubwa wa SIPU. Tumeweza kuestablish kama vile nimevyoelezea, na tutachukua hatua sasa kisheria. Kawaida tukipata mtu akifanya uhalifu yote kisheria ni kupeleka yule mtu kotini, ili mkondo wa sheria uchukuliwe kulingana na vile inapaswa.
Wakulima wa majani chai pamoja na viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga wameandamana kulalamikia ulanguzi wa majani chai ambao umehusishwa na wizi wa chai katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na wakurugenzi wa Kenya Tea Development Agency eneo la 5, viongozi hao wameibua tetesi kuhusu kuongezeka kwa viwanda vidogo visivyodhibitiwa na ambavyo havijasajiliwa vinavyohusika na ulanguzi haramu wa majani chai, jambo linalowalazimu kugharimika zaidi kulinda mashamba yao.
Wanakuja kununua majani ya wananchi ama ya wakulima hapa Kirinyaga. Tumesikia kuna mtu ama watu ambao wamejitokeza kuja kununua majani ambayo inavunwa hapa ama inachunwa na wakulima wa majani chai.
Because they are buying that tea between 15 shillings and 25 shillings, And they are even affecting the quality of our tea. And when they buy 15 shillings to 20 shillings, wananunua tu mara moja. Whereas a farmer would get 21 shillings at the end of the month and wait for a bonus about 20 shillings, 30 shillings or thereabout. We want to call upon the county commander and county commissioner. We know what the law says about this. We don't want you to allow Njeru into our area unless he comes at tables a license that he has gotten from Tea Board showing that he has registered farmers from Kirinyaga County so that he can be able to buy tea.
Kama kuna wizi, ukishasikia kuna bahali kitu kina cash, hata wewe unaweza ibiwa. Mawizi ni mwingi. Na unajua watu wengi ni wataalamu waendi kwa majani chai, majani yao, wengi ni wafanyikazi wako Nairobi. Wanapatia watu kazi ya kushughulikia majani chai yao, ni manager. Sasa hatari iko hapa. Maana kama wewe ni manager umeandika mtu na uko Nairobi, chai yako itauzwa yote na Njeru.
Makundi ya wanawake kaunti ya Samburu yamehamasishwa kuhusu umuhimu wa kukumbatia mienendo ya kisasa ili kujiweka katika nafasi bora ya kushiriki katika uongozi wa nchi. Wanawake hao wametakiwa kuacha kushikilia mila na tamaduni za kitambo zinazowakandamiza. Aidha, wamepewa mafunzo ya ujuzi ya kujiendeleza kibiashara.
Mimi ni mwanzilishi wa organization inaitwa NEST, Network Empowering Samburu Transformation, na leo hii tuko hapa kwa community ya Samburu kufanya community dialogues on women, importance of women leadership, na tunashirikiana na kikundi ama shirika inajiita Media Focus on Africa. Tunajua kuwa community yetu ya Samburu ni ya patriarchal society, so ni ngumu sana mwanamke kuchaguliwa uongozini katika eneo hii. So tuko hapa kusensitize na kueducate community letu kuwa umuhimu ya kuchagua mwanamke. Changamoto mingi ambayo wanawake kwa kaunti ya Samburu wanapitia wakati wanatafuta viti uongozini. Ya kwanza ni kuwa moja ni culture, vile tuko na patriarchal society. Ya pili ni kuwa wanaume wa Samburu County pia wanadumisha mwanamke, so hata yeye kusimama na kutaka hata kutafuta kiti inakuwa ngumu. Na after hii mkutano ya leo community dialogues, tutakuwa na several other community dialogues yenye tutakuwa tunafunza bado community importance ya kuchagua wamama.
For Media Focus on Africa. Today we were in Samburu to talk about women in leadership. Our organization, that is Media Focus on Africa, is at the forefront of leading this conversation for equality so that we can fulfill our constitutional requirements of ensuring that at least every gender is represented, whether in elective positions or even in appointive positions in government. We are doing this through the Miss President program, which is a show that we produced and broadcast on KTN last year. And it's an opportunity to show the world, to show the nation, and even here today to show this community that indeed it is possible for women to lead and provide the leadership that is required. So that's why we're here today.
Washikadau wa uhifadhi wa wanyamapori na mazingira wamesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta ya kibinafsi ili kuongeza faida kutokana na mali asili. Wakizungumza wakati wa siku ya walinzi wa misitu duniani iliyoshirikisha maafisa kutoka mkoa wa Kati na kuadhimishwa katika hifadhi ya kitaifa ya Mwea, walitoa wito kwa jamii kuunga mkono juhudi za serikali za utunzi wa misitu.
Hawa washikadau wote umesikia conservancy fulani, conservancy fulani, tunashirikiana na wao kufanya hii kazi kwa pamoja. Na tunapenda hilo jambo kwa sababu gani? Wanyama wetu vile mnavyojua. Hapa nimekwambia kuna ndovu, lakini unaweza toka hapa leo ukose kuona ndovu. Wako wapi? Wanyama wetu wako hapa kwa Kengen Forest, wako hapa kwa Tarda. Ndovu wamesonga pale, na ni kwa sababu ndo asili ya ndovu. Wanyama wakwenda kuhama baada ya muda wanaenda mahali fulani, labda wanaenda kuzaa ama kule kuna lishe bora kuliko hapa saizi kumekauka, alafu wanarudi tena hapa.
Migratory species. Kuna katika ile njia wanatumia huwa kuna mayowe wakati wanatoka ama wakati wanarudi. Tungewaomba tuketi pamoja, hizo sehemu ziheshimiwe kama sehemu za njia za ndovu, na hata kama kuna mtu atafanya shamba lake kwa sababu ana title deed, fanya biashara ama tumia shamba lile liwe na matumizi yenye nakubali kuwa na ndovu. Nimekwambia saa hizi kuna mambo ya grassland carbon. Kwa nini wewe usiingize shamba lako liwe katika mambo kama yale? Utapata hela zaidi kuliko kulima gunia mbili za mahindi. Kwa hivyo nawapa changamoto wakaaji wa hapa. Sisi kutoka leo kwenda mbele, inatakana kila anayezungumza awe mtoto, mwanagenzi kwa shule, awe mtu wa soko, atazungumza lugha anaweza kueleza mgeni umuhimu wa hii mbuga. Kutoka hapo Makima, Mavuria, Kiangosi, kila mahali hapa lugha iwe moja tu. Unataka kuzuru, umeenda hapa kwetu mbugani, kuna nini hapo? Ndovu wamejaa. Unanisikia? Twiga wengi. Pundamilia wamejaa. Hiyo ndio lugha tunataka kuzungumza.
Na kwenye spoti, aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya kandanda Harambeestars Musa Otieno amesema kuwa swala la uhaba wa mashabiki uwanjani linachangiwa pakubwa na ukosefu wa hakikisho la usalama katika mechi mbalimbali za ngazi za kitaifa. Otieno anahisi kuwa mechi za mashinani zina ushabiki mkubwa sababu hakuna hofu ya kiusalama wala vurugu uwanjani. Mchezaji huyo wa kitambo alikuwa akizungumza katika mashindano ya soka ya kuwania kombe la kituo katika kaunti ya Machakos.
Huko juu kuna shida moja, changamoto kubwa ni unapark gari yako pale nje, haujui kama iko safe. Ukitoka pia pale unapata ukifungwa pia kuna vurugu. Lakini uko mtaani, naweza sema uko mtaani unajua uko mahali kuna safe na kuna security. Naona kama waheshimiwa wote wawili wako hapa kwa mpira. Siku ngapi mwana waheshimiwa wawili wamepatana kwa mpira kwa stadium? Kuja tu kuangalia tu mpira ya mtaani inamaanisha wako na lengo lao na kwa support. Na hiyo ndio tunaweza sema pia tuangalie security. Mahali mtu anaona kuna fun, si ati ni mpira pekee wanacheza, because pia ukiangalia mama pale kuna vendor wanauza pia chakula, pia hapo wanasupport familia zao. But kwanza kama kwa stadium kuko safe, shabiki watakuja. Naona kwanza kwa hizo timu mbili zimecheza, nimeona hiyo timu moja ya Katoloni pia kuna kijana mmoja mdogo sana yuko form 3 sasa, ni kijana ambao pia anafaa kutuguzwa. Timu ya hapa nyumbani umeona kuna vijana ambao vile wanacheza, wanacheza vizuri sana. Najiuliza kwa nini hawapati fursa ya kwenda kule mbele. Pia hao wanaweza kuwa na timu yao ya kutoka hapa, kwa sababu wanaweza kuja kama national team ya hapa wakapeleka timu juu, kwa sababu kwa kila timu unapata kuna talanta, kila mtu anakuwa na talanta yao. Kwa nini tusitengeneze timu moja iwe inawakilisha hii ward ya hapa, ikienda kucheza inaweza fika pale juu. Fikiria ni talanta, na mimi nasimama hapa kama nikiangalia talanta ndio imenisaidia, na nikikuja hapa mashinani nikuja kupatia vijana motisha, kuwaambia hakuna kitu different kuhusu Musa na mimi. Kwanza nawaambia ni Mwenyezi Mungu. Ya pili pia lazima wapate watu ambao watawaambia nini ya kufanya, kwa sababu mimi na believe hawa vijana wanacheza hapa na hii talanta iko hapa chini, wanataka ambao watu washafanya ama washafaidika serikali kuu na ile mpango wako nayo, na pia wakitumia ex international ambao watu wamefursa kupata hiyo nafasi ya kucheza pia mpaka nje, ni kuja kuangalia tunaweza saidia nini hawa vijana wetu, kwa sababu wanatuangalia sisi. Na mimi na believe kama former captain na kazi kubwa sana hapa Kenya.
Na mtazamaji, dakika 29 zimepita tangu saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Jina langu ni Fiona Kenga, nimefika tamati ya taarifa hizi. Aliyekuwa akinielekeza mwelekezi wangu mkuu Sheila Kai, mzalishaji wa taarifa hizi akiwa ni Henry Tende akishirikiana na Ruga Eva. Kwa sasa nitakuwa nalikunja jamvi hili, tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, lakini sitakuwa na msahau mwenzangu hapa Kasembeli ambaye amekuwa akinirania hapa teleprompter. Kwa sasa endelea kutazama vipindi vilivyosalia na usalie na Mwenyezi Mungu.